Upo
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, sijui wewe.
wingi wa rehema.
Kabisa kabisa.
Mambo anasema
Mambo yanaenda. Kuchi kuna kucha.
Bwana, umezisikia bwana za tarehe 15 ndugu yangu?
Bana, nimesikia, nimeona bodi ya ligi pamoja na TFF wametoa ratiba yao mpya, wameweka mechi ya dabi hiyo ambayo haieleweki, maana hii dabi hii dabi haieleweki, wameweka tarehe 15. Dabi isiyoeleweka wameweka tarehe 15. Ila nimesikitika tu kwa sababu ni ukweli. Unajua, mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kiuhalisia na kisoka, unapojikomiti kufanya kitu fulani, sawa eh? Tafsiri yake kile kitu watu wanataka kuona matokeo ya kile kitu ambacho unakifanya. Sasa kitu ambacho kimefanyika na bodi ya ligi pamoja na TFF yamekuwa ni maajabu. Umeona, yamekuwa maajabu. Kwa nini yamekuwa maajabu? Unapokuwa umeahidi kwamba kuna kitu unaenda kukifanyia uchunguzi, tafsiri ya uchunguzi wowote unabidi uje na nini? Uje na majibu. Unapokosa kuja na majibu, lazima itakuletea pia shida. Kwa hiyo mimi ninachokiona bodi ya ligi na TFF yani wanazidi kujikusanyia matatizo kibao. Umeona? Tayari tatizo wameshalitengeneza. Umeelewa? Maana tatizo lishatengenezwa mpaka sasa hivi tatizo lipo. Kwenye jinsi ya kulitatua tatizo wanaongezea tatizo lingine. Sasa haya yanazidi kuwa matatizo. Yakizidi kuwa matatizo ndio ile inaonekana kwamba kuna kitu kinashinikizwa. Automatically hiki kitu baadaye kitabidi kipate majibu. Pale TFF inaonekana kuna watu wabidi waondoke pamoja na bodi ya ligi. Itabidi kuna watu waondoke.
Kina nani?
Maana inaonekana hawajiongezi. Sasa si ndo kama hawa kina Kasongo, akina nani, yani hawajiongezi kutumia akili ya ziada kwamba waone jinsi gani tunaweza kulitatua tatizo. Badala ya kutatua tatizo wanazidi kuongeza tatizo. Umeelewa? Ya, wewe umeshawaambia watu wanaenda kufanya uchunguzi. Tafsiri yake watu wanasubiri majibu ya uchunguzi. Wewe badala ya kuwaletea majibu ya uchunguzi unawaletea tena ratiba ya kucheza. Inaonekana wewe unafanya upuuzi. Sasa ukiwa unafanya upuuzi kama huo watu hawawezi kukuacha salama. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu hivi vitu wamevilea wenyewe. Unajua jana nimeona kuna hoja zimeongelewa bungeni.
Mchana
Umeona? Nimeona wapi kuna hoja zimeongelewa bungeni. Yaani hoja ambazo zimeongelewa bungeni ndio zile zile ambazo tumezoea kuziona wanaishi nazo Simba na Yanga. Umeona? Ndio wanaishi na hoja zile zile tu. Na hiki ndio kitu ambacho kinasikitisha kwenye mpira wa Tanzania. Umeona kule kulipofikia? Umeona pale palipofikia? Wamefikia kwenye stage sasa kuonekana bunge linabidi lianze kutatua matatizo ambayo yanahusu mpira wa Tanzania, hususan Simba na Yanga.
badala ya kujenga
Sasa badala ya kuangalia jinsi gani ambavyo watu wana plan na kuweza kuufanya mpira wa Tanzania kuwa independent, lakini kwa sababu Simba na Yanga wanataka kuhakikisha kwamba wanavurunda kila kitu hapa, mzigo umesha wao ndio wakubwa, mzigo umeufikisha bungeni.
wao ndo
Mwisho wa siku watu wanatupiana mipira. Umeona watu wanasema wanashikiana shilingi, au sio bwana? Wanasema oh, mimi kwa mtindo huu bajeti yako mimi nashika shilingi. Yaani leo bajeti ya mpira wa nchi inakuja kushikana shilingi kwa sababu ya mechi ya dabi. Wakati hatima ya mpira wa Tanzania bajeti yake ni kubwa ambayo inahusu nyanja nyingi za michezo. Lakini heti hatima ya mpira wa nchi unakuja kushika shilingi yake na nini na dabi. Lakini umemwona waziri naye ameupiga mwingi kachomoka. Kashasema yeye maana unajua kati ya kitu ambacho Karia na bodi yake na mwenzake Kasongo wanapata nacho tiba tabu akina Mguto. Ni sasa hivi wapo katika stage ambayo wanatamani watu wa serikalini ambao huwa wanawapush kwa kutumia tumia message kuwauliza leo refa atakuwa nani, au sio bwana, leo mechi inakuwaje, refa anaocheza yuko upande wetu au ni wa upande gani? Wale watu wote kuna watu wanauliza maswali bwana.
kuna watu wanaulizaga kumbe bungeni
Kuna watu wanauliza not bungeni, ila viongozi ambao wanakuwa wanaingia bungeni.
viongozi ambao wenye plani za wenye timu zao
Umeona? Wenye plani za wenye timu zao na wana wenye plani ya kuangalia jinsi gani wataweza kusonga mbele, kuangalia watasonga vipi kula, au sio bwana, kwa kutumia hivi vilabu viwili. Sawa. Kuna watu wanatamani kutengeneza ushawishi, umeelewa, kutumia hizi timu. Sawa. Kwa hiyo wale ndio huwa sometimes wanatafuta namba zao za viongozi kuwaulizia leo mechi refa nani bwana. Ila wale wote wamekaa nyuma ya speaker sasa hivi wanasikiliza midundo inachezwa mbele. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi wanaambiana kabisa, bana, kwenye swala la mambo ya mpira serikali hairuhusiwi kuingilia. Waziri amechomoka. Kwa hiyo mtu kama Wallace Karia, rais wa TFF, mtu kama kina Mguto, au sio bwana, wanakaa wanasubiria kuona jinsi gani watu kutoka serikalini watawasaidia. Lakini kila siku watapata vipi support?
support
Lakini kila siku watu kutoka serikalini wanawamicha kwamba jamani, hiyo kesi yenu angalia jinsi ya kuimaliza. Na kiuhalisia ilivyo hivi nakwambia sasa hivi kwa stage ambayo imefikia sasa hivi, hii kesi inabidi itaondoka na watu. Kwa sababu kuna uzembe, itabidi waondoke na watu ndio. Yaani kwenye bodi ya ligi kuna watu itabidi waondoke. Lakini hii yote kwa sababu gani?
Na rais naye ataondoka.
Rais wa TFF, why not, kwa nini asiondoke? Yaani katika stage ambayo amefikia rais, kama angekuwa ni mweledi kiuhalisia kabisa, kama kweli yupo kwa ajili ya maendeleo ya mpira, ibidi achomoke, akae nyuma ya spika na awaache watu wasonge mbele. Kiuhalisia kabisa, kwa sababu upuuzi uliofanyika hapa, oya, hii ni bonge la blanda. Bonge la blanda kwenye soka, bonge la blanda. Lakini kwa sababu tumeshazoea kuishi katika mahali ya mazoea, au sio bwana? Watu wanaharibu mipango, wanaharibu vitu kibao, lakini wanaendelea kushikilia nyadhifa zao na wanasonga mbele. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Ila kiuhalisia na kiueledi, kama kabisa mtu unapenda unalipenda soka la nchi hii, kuna watu inabidi wajiuzuru wenyewe.
bila kutokea mashinikizo makubwa, kwa sababu kinachotokea sasa hivi kuna shinikizo kubwa itazidi kusonga kuja huko mbele.
Eh?
Yanga wakawa wameshikia msimamo wao ule ule na hawataki kumsikia mtu yoyote. Sasa TFF na bodi ya ligi kama unategemea kuna msaada utatoka sehemu, pia watu ambao wanategemea watawapa msaada hawataki kutoa msaada. Tafsiri yake nini? Hatuwezi kuendelea kuang'ania watu ambao wapo kwenye bodi ya ligi kuliko wakati wanataka kuharibu mpira na hatima mpira wa nchi ya Tanzania kwa ujumla, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa ili mpira wa nchi hii usiharibike, kuna watu inabidi wakae pembeni waupishe, walipishe soka. Ila hivi vyote inatokea kwa sababu gani? Wamelelea pele limeshakuwa jipu.
Eh?
Pele wamelelea mpaka limekuwa jipu. Umeelewa? Yes, ndio iko hivyo. Kwa sababu wewe kuna vibanda vidogo vidogo unajifanya unawasaidia hawa Simba na Yanga. Umeelewa? Unawatengenezea mazingira. Mimi nakwambia kiuhalisia mpira wa Tanzania nakwambia ubingwa wa Tanzania watu wanakaa mezani wanapeana. Ila ubingwa wa safari hii anayetaka kupewa na ambaye anaambiwa kabisa ampishe mwenzake apate, ndio imetokea ng'anya, ndio shughuli yote nayo inatokea hii. Ng'anya ipo kati anayetaka kupewa na watu wameguga kwamba ubingwa apewi mtu, tuzime hapo ngoma, anapatikana bingwa aende kuchukua kombe. Ila kwa mtindo wa kupasiana kumpa mtu fulani.
Bwana, bungeni jana kumezua gumzo wakati Engineer Hersi Said amenyanyuka na Wallace Karia amekaa chini, watu wa miongoni mwa mawaziri pamoja na wabunge walikuwa wakiimba kauli ya kwamba hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Yeah.
Hivi tuizungumzie hii kauli, maana mpaka na wao pia wameamua kulishikilia kidete.
Iko hivi. Nisikie nikwambie kitu kimoja. Kwa hili jambo kuna watu wanataka kulivesha nguo, lakini hili jambo lipo uchi. Umeelewa? Kwa sababu nakwambia liko uchi kwa sababu gani? Asikwambie mtu. Mtu wa kwanza kutenda kosa. Nisikilize nakwambia, ila sasa hivi hizi kesi zinachezeshwa. Yaani kuna watu wanataka kuwatupia mzigo Yanga. Mimi nakwambia nikiwa mshabiki wa Azam, ila natamani kuongelea football. Simeelewa, natamani kuongelea mpira wa miguu. Kuna watu wanataka kuivua nguo Yanga. Kuna watu wanataka kuiharibu taswira ya Yanga kwenye soka la nchi. Umeelewa sijui, au kwenye soka la dunia. Maana sasa hivi mkasa umeonekana dunia nzima sasa wanatusikilizia. Umeelewa? Kuna watu wanataka kuharibu brand ya timu kama Yanga. Ila kiuhalisia mtu wa kwanza kufanya makosa, mtu wa kwanza kufanya makosa ni Simba Sports Club.
Simba
Sports Club. Umeelewa? Kwa sababu gani? Ni kuzuiwa kuingia uwanjani ni sawa, lakini hauwezi kusema uende kucheza mechi. Mtu wa pili kuja kutilia tiki na kutia sahihi kosa la Simba ni bodi ya ligi. Ndio maana hapa pana matatizo. Yaani ukienda kikanuni kokote duniani hakuna excuse ya kusema eti kwa sababu hujafanya mechi ya mazoezi ya mwisho usicheze mechi. Hiyo haipo. Ndio maana leo hii hata kama kwa kuna vitabu vinakufunguliwa vya sheria, hata kwa sababu nataka kuongelea kitu gani, yaani kwenye kesi Yanga anabaki kuwa salama. Sijui umeelewa?
leo
Yaani hakuna sehemu Yanga utamkamata kuongea kwamba unataka kumkata point na kwamba hauna hiyo sehemu. Hiyo sehemu afanyeje? Haipo kabisa, mimi nakwambia. Umeelewa sijui? Ila sasa huu msala unataka kugeuzwa. Umeelewa? Yanga sasa hivi anataka kupewa lawama, anataka kufanyaje? Ila kiuhalisia TFF, bodi ya ligi na Simba ndo walivurunda pale. Sasa Yanga ameonekana ameamua kudai, amejua. Yaani unajua ndio ile sasa nakwambia mtu ambaye anajua haki yake. Mtu ambaye anajua haki yake hawezi kumnyang'anya haki yake. Umeelewa? Hasa kwa sababu wanaijua haki yao. Kwa sababu Yanga wanaijua haki yao, ndio hii shida yote ambayo unaona inatokea. Na wameamua kushikia msimamo. Kwa hiyo hata wabunge wanaosema, unajua wabunge wa Tanzania inawezekana kuna baadhi ya vitu wanafanya mistake kidogo. Unajua mambo ya siasa, mimi siuaga sipendi sana kuifuatilia fuatilia siasa, ila kuna vitu vikitokea unakuwa unashangaa, au si bwana? Lakini inapokuja kwenye mambo ambayo sometimes inabidi uongee kweli, mtu kama Tale, umeona alichokiongea Babu Tale? Babu Tale ameongea kitu ambacho kipo. Babu Tale ameongea kitu ambacho kinaishi kwenye nchi ya Tanzania. Simba na Yanga zinapewa favor mpaka inapitiliza. Sijui umeelewa? Yaani favor mpaka inapitiliza. Ndio maana leo hii unakuja kushangaa. Eti leo zinakuja kuonekana ahadi. Kiongozi kabisa wa marefari anakuja kucomplain kwa sababu ya ahadi ambazo anapewa timu ndogo ndogo wakiwa wanaenda kucheza na Simba na Yanga. Timu ndogo ndogo watapata lini hela? Mishahara yao 300,000 200,000 nao sometimes hawapewi. Inakuja kutokea mechi ambayo wao ndio mechi yao kubwa. Mtu anakuja kuahidi pesa. Leo hii unakuja unasherehesha kabisa wewe mwenyekiti wa kamati ya marefari unasema wasio wanaahidiwa hela. Wale watu wenyewe wanalipwa 200,000 200. Leo umekuja kuahidiwa milioni 50, unakuja kuwekea kauziba ya kazi gani? Mbona hii mitimu yenu ambayo mnaipenda nyinyi mnaiahidi hela nyingi? Kwa sababu hii mitimu inaahidiwa mipesa kibao. Hatuisikii hapa mtu anapewa milioni 500, hatusikii hapa inapewa sijui milioni 600, milioni 300, hatuzisikii hapa. Aidiwa pia mihela mingi na wanapewa wakifaulu. Ila wachezaji wa timu ndogo ambao hela yenyewe mshahara kipengele, ila wanakuja kuahidiwa hela, inakuja kuonekana kuna watu wanakuja kumpeni kwa sababu anaahidiwa hizo hela. Huo uhalali unatoka wapi hapa? Ila shida nini? Shida kwamba wale watoto wakiahidiwa hela wanakuja kwa kuzikazia hizi timu kubwa. Sasa TFF na bodi ya ligi kwa sababu nao ndio wapo nao hizi timu kubwa hizi, ndio mwisho wa siku na wanaanza kuonea huruma sasa. Wanakuja kuzionea huruma hizi timu kubwa ambazo mnaziita mbili timu kubwa, mimi naziona timu kongwe, hawana ukubwa wote. Hizi timu kongwe wanakuja kuzionea huruma, hawezi bwana, ndio wanakuja complain na mtu ambaye yupo mwenyekiti kamati ya marefari. Inasikitisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mchongo kama huu ambao unaendelea sasa hivi, mzee wangu, nikwambie uhalisia. Simba, bodi ya ligi, TFF, babu, Hiki kimewaganda. Hiki kimewaganda.
Simba?
Wa Simba, TFF na bodi ya ligi, hiki kimewaganda. Yanga akiendelea kukamatia huu msimamo babu, watadhalilika watu wengi sana. Unless Engineer Hersi akiwa rais, waangalie jinsi ambao watampitia nyuma mlango, watamuita, najua watakuja kumuita kwenye vikao viti virefu, maki hapa kuna watu wanawasubiria. Hapa anasubiriwa rais mstaafu bwana Jakaya, au sio bwana, aongee na engineer bwana, ngoja tufanye fanye kwa hatima hii.